Kwingineko, madereva wa kike wana sababu ya kutabasamu kabla ya kushiriki katika mashindano ya mbio za magari ya Safari Rally baada ya serikali kutangaza kuwa itawadhamini katika mashindano ya mwaka huu yatakayofanyika baina ya Machi tarehe 20 hadi 23 mjini Naivasha. Madereva hao wanne wanajumuisha Pauline Shegu, Caroline Gatimu na mwanawe Tinish Gatimu, Jennifer Malik na Lisa Christophersen. Waziri wa michezo Salim Mvurya akitangaza udhamini huo alitoa changamoto kwa madereva hao kujimudu na kuandikisha matokeo mazuri, huku akiongeza kuwa hatua hiyo ni mojawapo ya njia ya serikali, na alisema kuwa itawawezesha kupiga jeki mchezo katika kitengo hicho cha wanawake, hasa wale wanaoshiriki katika michezo hiyo. Wakati huo Pauline Shegu na dereva mwenza Linet Ayuko wamepokea ufadhili wa shilingi 500,000 kutoka kwa kampuni ya KenGen. Pauline atakayeshiriki katika kitengo cha ARC anaangazia kumaliza mashindano hayo katika miongoni mwa madereva watatu wa mwanzo. Pauline ni miongoni mwa madereva 50 watakaoshiriki katika mashindano mwaka huu ya Safari Rally, wakiwemo madereva 10 wa kitengo cha P1 na 16 watakaoshiriki katika kitengo cha Drivers WRC2.
Take this opportunity to thank them for the bold step, but also to continue with His Excellency the President's vision of empowering women in Kenya. We will support them so that they become role models for motorsports in our country. And as you can see and you know, motorsport is not very easy.
One thing is championing diversity and inclusion in motorsport. And here KenGen is breaking barriers in motorsport by sponsoring Pauline Shegu with Kenya shillings 500,000, supporting her as she competes in a traditionally male-dominated sport. Launching gender diversity initiatives, including Pink Energy and Blue Energy, to empower women and young professionals in clean energy and sports.